Okay, naam, natumaini umeamka salama kabisa leo hii ikiwa ni siku ya Jumatatu, Blue Monday kabisa, tarehe ni 6 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi leo hii mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa la gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu siku hii ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba waziri mkuu aja na maagizo 15 ya utunzaji mazingira. Taifa utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 6. Huku nako Mbowe aeleza sababu kukomalia katiba mpya, ni katika hotuba kwa Watanzania walio nje ya nchi. Okay, ipo Mbowe aeleza sababu kukomalia katiba mpya, hivyo ni katika kutoa hotuba kwa Watanzania walio nje ya nchi. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa nasema kwamba kifo cha mtuhumiwa mahabusu IGP Sirro Muhimbili kotini, hivyo adaiwa kujinyonga akiwa mahabusu ya polisi, lakini ndugu wa marehemu walibaki na shaka kuhusu mazingira ya kifo na uchunguzi. Okay, na hapa nasema kwamba Kitila asema nilifukuzwa shule kwa kukosa 2000. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huko nako vijana ACT waivaa bodi ya mkopo ni vipi? Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Naam. Mezani na kuletea gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Mkongo apewa masharti ya Dar es Salaam Yanga African, Nabi asema hana kitu mguuni, mazuri yanakuja. Okay, naam, bila kusahau AFCON siku ya Jumatano ijayo, siku ya Jumatano itacheza Stars versus Algeria ambayo mtana utapigwa saa 1 kamili usiku katika kombe la shirikisho barani Afrika AFCON siku ya Jumatano ni Stars versus Algeria. Okay, naam, hapa nasema kwamba refa wa kike kombe la dunia aweka rekodi Afrika Mashariki. Okay, naam, Serengeti Girls hiyo kombe la dunia hiyo ni Serengeti Girls baada ya kuichapa 5-1 timu ya Kameruni, hivyo timu hiyo imeweza kuungana na Morocco na Nigeria kuiwakilisha Afrika. Okay, naam. Hapa napo anasemaje? Simba Sports Club yaleta kiungo fundi ni kutoka Horoya, Babra afunguka awatuliza mashabiki. Okay, hiyo ni Simba versus Mbeya City, bila kusahau katika hiyo ni mechi ijayo katika ligi kuu bara ambayo itapigwa pale kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa Juni tarehe 16. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Mbowe asema nuru makubaliano ni nia ya dhati ya Rais Samia katika utekelezaji. Ni upi? Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa anasema maagizo 15 uhifadhi mazingira, maagizo 15 uhifadhi mazingira. Katika yaliyomo yamo utapata kupata taarifa ya IPP Media kinara usimamizi mazingira. Pia ukiingiza mifuko ya plastiki faini milioni 20. Taarifa pia utaipata katika gazeti lako hili la Nipashe kwa undani zaidi. Huko nako wanafunzi watatu UDOM dereva bajaji walivyofariki ajalini. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Naam, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi asema chagueni viongozi wa kuivusha CCM 2025. Huko nako wananchi wagoma kutoa bilioni 158 urasimishaji ardhi. Ni wapi na imekuwaje?
Taarifa hiyo pia utaipata katika gazeti lako la Habari Leo katika ukurasa wa 4. Habari Leo katika zile habari kuu ambazo zimeweza kuhit kabisa katika kurasa zake za mbele, utapata taarifa ya kuhusu neema ya Royal Tour za miminika. Ni zipi zipo ndani humo utazisoma. Neema za Royal Tour za miminika, ikiwepo mapato kituo cha mabasi ya Magufuli yaongezeka, hivyo neema yazidi kumiminika. Hapa nasema kwamba Dr. Mpango atoa maagizo 15 uhifadhi wa mazingira. Okay, naam. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania yafuzu kombe la dunia. Hiyo ni timu ya taifa ya Tanzania ya wasichana wenye umri wa chini ya miaka 17 imeweza, sio ni Serengeti Girls, imeweza hapo katika habari picha wakiwa wanashangilia baada ya kuifunga Kameruni 1-0 katika mchezo wa kufuzu kwa kombe la dunia kwenye uwanja wa Amana Zanzibar jana. Okay, naam. Majira ndio gazeti ambayo ninalo. Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba siku ya Jumatatu ya leo Royal Tour ya anza neema ya watalii, ndege zinazobeba watalii kutoka Marekani kwingine zaongezeka maradufu, hoteli zafurika, wamiliki wajipanga kuongeza wafanyakazi. Okay, naam. Hapa inasema kwamba bilioni 96.7 za mwagwa mifukoni kwa wanahisa. Okay, naam, inapendeza. Hapa anasema kwamba Lissu na Lema waanza maandalizi kurudi nchini. Ni vipi? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inasema kwamba George Mpole ahidi makubwa Stars. Okay, inapendeza. Kunako Singida Big Stars yakana kumuajiri Zahel. Okay, hiyo ni Singida Big Stars yakana kuweza kumwajiri Zahel baada ya kutokea tetesi kwa wanataka mchukue kocha huyo. Naam, Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambalo linalo mezani katika kurasa zake za mbele kabisa. Hapa linaanza kwa kutujuza kwamba dana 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 za utatuzi mgogoro wa wananchi za mkela shaka. Okay, kunako watatu UDOM wafa kwa ajali, watano wajeruhiwa. Naam, okay, naam. Hapa anasema Dr. Mwinyi ataja sifa za viongozi kuivusha CCM 2025, asema jukumu kubwa la chama cha siasa ni kushika dola, hivyo kuna umuhimu wa wanachama kutafakari hilo. Afafanua kuhusu umuhimu mkubwa wa uchaguzi ngazi za mashina na matawi katika ustawi wa chama. Okay, naam. Hapa sema kwamba Mbowe aguswa na utendaji wa Rais Samia CCM kunako maagizo 15 ya Kassim Majaliwa uhifadhi mazingira. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekemea tabia ya utiririshaji maji chafu na maji taka kutoka viwandani na katika migodi. Okay, naam. Uhuru tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba 5-1 ushindi wa jumla iliyopata timu hiyo katika raundi ya 4. Hiyo ni Serengeti Girls ya fuzu kombe la dunia, hivyo yaitoa Kameruni kibabe na kutinga bungeni hii leo. Okay, naam, inapendeza. Huku nako Ntiba Yonkiza ameondoka na ubora wake katika ligi kuu. Naam, hapa sema kwamba Khalid Chokola kutoka jukwaani hadi ulingoni kuzichapa. Okay, naam, taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16. Khalid Chokola kutoka jukwaani hadi ulingoni kuzichapa, ameenda kuwa mwana masumbwi. Okay, raia mwema muungwana ni kitendo, siku ya Jumatatu na ya leo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Mbowe aweka msimamo, ataka wampe nafasi Rais Samia, aiona dhamira njema kwake, afikiria kuondoka uongozi akiacha Chadema ikiwa imara. Okay, Pendeza. Hapa sema mkwala mzito KKT Mwakihaba asimikwa wa Askofu Dr. Shoo akiomba ulinzi. Serikali mkoa Mbeya yaahidi kupambana na wavurugaji. Hivyo Mwaikali ashtuka, waumini wake wasema mambo ni bado. Okay, naam. Raia Mwema muungwana ni kitendo. Kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba mziki wa dansi si muziki wa wazee. Okay, huko Senegal yaanza kwa kishindo utetezi wa Afrika. Naam, hapa Tanzanite yafuzu kombe la dunia inaungana na Nigeria pia na Morocco. Okay, jamvi la habari katika kurasa zake za mbele hili gazeti siku hii ya Jumatatu linaanza kwa kutujuza kwamba kwenye habari kuu, onyo kali, Kassim Majaliwa atoa maagizo 15 kwa taasisi zinazosimamia mazingira, wanaochafua mazingira kwa kemikali, wanaotiririsha maji machafu siku zao zinahesabika. Hiyo ni onyo kali kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Jamvi la habari katika kurasa zake za nyuma linatujuza kwamba Diamond achia video ya 5 kutoka kwenye FDR. Okay, Stars yarejea kuanza kupiga hesabu Algeria. Okay, Wamachinga ndo gazeti ambalo nalo hapa mezani nalo katika kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa akemea uharibifu mazingira nchini, atoa onyo kwa wanaosababisha uchafuzi wa mazingira na unaotokana na maji taka na kemikali kutokana na shughuli za viwanda. Okay, huku nako waziri wa maliasili na utalii asitisha usafirishaji wa wanyamapori hai kwenda nchi za nje. Okay, naam, huku nako Rais Samia amteua mwenye viti wa bodi PPRA, shirika la mazingira na baraza la masoko ya mitaji na dhamana Tanzania. Okay, napendeza. Bila kusahau Profesa Mbarawa awapa aweni wasafirishaji mizigo barabarani. Okay, napendeza. Wamachinga, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba pacha wa Inonga kuhusishwa kusajiliwa Simba. Huku nako mchezaji wa Tottenham Hotspur anusurika kuuawa kwa risasi. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi hapo ndio hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumatatu, ukiwa tarehe ni 6 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Inapenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.